Baada ya kufanya misururu ya mikutano katika maeneo tofauti yanayokuza miwa nchini na kufanya vikao vya faragha, jopo hilo linaloongozwa na Waziri wa Kilimo Mwangi Kiunjuri na Gavana wa kaunti ya Kakamega Wycliffe Oparanya litakuwa likiwasilisha ripoti yao inayoangazia changamoto katika sekta ya sukari nchini na kutoa mapendekezo yake.
Ile maslahi najua yale mnataka, basi iko hapo ndani. Tarehe 15 hiyo kamati itakuwa kule Mumias. Wale ambao wana maoni waje pale pale Mumias watoe maoni yao. Kwa tunataka tukifika mwisho wa mwezi huu ripoti iko tayari kwenda kwa rais.
Ufisadi na uongozi mbaya vikitajwa kuchangia masaibu yanayokabili viwanda vingi nchini.
Zile kampuni za binafsi zinaendelea vizuri kabisa kwa mambo ya miwa, ni kwa sababu ufisadi ilikuwa mwingi kabisa katika hizi makampuni za serikali, ndio kwa sababu zote zimeanguka.
Gavana huyo amesema wakulima wa miwa ndio washikadau wa kwanza katika sekta hiyo ya sukari na sharti maoni yao yajumuishwe katika ripoti hiyo. Pia amesema jopo hilo tayari limekagua orodha ya wakulima iliyowasilishwa kwa malipo ya shilingi bilioni 2.6 aliyoahidi Rais Uhuru Kenyatta kuwalipa wakulima.
Ile pesa ya wakulima walimaliza audit, wanatafuta kwa treasury waangalie kama wanaweza kupata hiyo pesa. Tumewasukuma walipe Disemba hii, ndio wale wakulima wanaweza kulipa school fees, lakini haijawezekana. Lakini bado tunawasukuma.
Sasa kinachosalia ni kuona iwapo mapendekezo katika ripoti hiyo yatatekelezwa na kuimarisha sekta hiyo ambayo imeyumbishwa, huku baadhi ya wakulima wakizamia upanzi wa mimea mingine kujikimu kimaisha. Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka Mumias, kaunti ya Kakamega, naitwa Violet Auma.